Ugali hali gani mtu wa Mungu aisee? Wewe ambaye ulikuwa unatuulizia uko sehemu gani, lakini kwa sasa niko kwenye mji mmoja sio mbali sana, ni Vwawa. Niko Vwawa mkoa wa Songwe. Bwana, ibada inaendelea hapa. Niko kwenye mkutano wa Injili ambao nauona uko mahali hapa nikiwa kwa mchungaji Zakayo Mwamlima, ni askofu au bishop kwa mchungaji Zakayo. Niko hapa, tunaendelea mkutano toka siku ya Jumatano. Tuko hapa na kama unavyoona wengi wameuliza kwenye mitandao, sikuoni uko wapi, lakini niko hapa, tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Lakini kwa wewe ambaye uko ni mtu wa Vwawa wewe uko ni mtu wa Vwawa, basi nikukaribishe sana eneo hili hapa. Hili eneo anaita uliza kwa mchungaji Bishop kwa Mlima ni sehemu gani, basi utapata. Eti mtumishi, ni sehemu gani wanasema hapa? Namlea. Wewe ambaye uko mbali Namlea. Namlea. Kamlamani, sogea kabisa tuongee na fundi mitambo ambaye anatengeneza vyombo wa mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tutaka tuulize maeneo ni maeneo gani?
Hapa tuko Namlea.
Namlea.
Panaitwa Namlea.
Namlea. Bwana kwenye
Ukishuka, wanasema ukishuka njia ya panda ulipokuwa mnada zamani.
Mnada wa zamani.
Sasa hivi wameweka ni stendi ya malori.
Stendi ya malori.
Ya, hapo ndio njia panda ya kuingia Namlea.
Namlea.
Ya.
Kwa hiyo ukiwa unatoka Tunduma unafika kwenye mnada wa zamani. Ukifika kwenye mnada wa zamani kuna sehemu kuna wameweka parking ya malori.
Ndio.
Unakunja kama unatoka Mbeya ni mkono wa kulia, si ndivyo?
Ndio.
Mkono wa kushoto.
Wa kushoto.
Unaenda na kibarabara cha vumbi, unafika moja kwa moja mpaka kwenye mkutano kwa Bishop Zakayo Mwamlima.
Mwamlima.
Bwana, unajisikiaje kwenye mkutano huu hapa? Toka mmeanza.
Tuko vizuri.
Mko vizuri. Na nimeona kwaya nyingi ziko mbali mbali. Yaani wewe kama hujaona kwaya za Vwawa, aisee, kwaya za Vwawa zinafanya vizuri.
Yeah.
Na kama unatufuatilia kwenye mitandao usijei kukuangusha. Twende kanisani kwake. Nifuate kanisani kwake. Yaani wewe unatoka nchi hii hapa, unanyosha moja kwa moja. Hapa ni eneo la viwanja. Wewe ambao ulikuwa unatuuliza tuko wapi, basi sisi tuko kwenye viwanja vya mkutano. Kiniona sipo Tunduma, basi ujue niko kutumika. Ehe. Kanisani kwake kwa mchungaji Zakayo ni hapa, tumefika nyumbani kwake moja kwa moja kabisa, na kama unavyoona hapa ndo kanisani kwake kwa Bishop Zakayo. Ukiangalia na picha kabisa zipo hapa. Njoo waoneshe, njoo waoneshe, waweza kuwa mfahamu. Lakini tutamuona live na tutaongea naye kwa klipu inayofuata. Kama unavyoona klipu zake ndo hizi hapa. Ukifika hapo unakutana na bango kama hili hapa. Hapa ndo ndipo mkutano upo kwa Bishop Zakayo Mwamlima. Tunaendelea mahali hapa, tutakuwepo hapa kuanzia mpaka siku ya leo unavyoiona hii clip mpaka siku ya Jumapili. Huu ni mwezi wa 7. Tukutakie siku njema. Ni 2025. Mambo yanaendelea vizuri na mkutano umepamba moto. Yaani kama wewe uko mbali nyumbani, hebu sogea. Wewe ambaye uko unaweza kuwa uko Tunduma, basi nikukaribishe uje. Lakini wewe ambaye uko Mlowo unaweza kuja, maana bajaji ni 500 kutoka Mlowo umeshafika hapa. Kwa hiyo nikutakie ibada yenye nzuri yenye mafuta, njoo upokee. Wewe ambaye unanisikiliza huko Vwawa, basi nikukaribishe sana kwa mchungaji kwa Bishop Zakayo Mwamlima. Nikukaribishe sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini ukiwa unatokea unatoka Mbeya, ukifika mnada wa zamani ile barabara ya vumbi ambayo iko kushoto, basi nyosha nayo hiyo hiyo unaikuta, utatukuta tuko barabarani kabisa hapa kwenye njia panda kwa Bishop Zakayo Mwamlima. Nikutakia ibada njema na siku yenye baraka. Amen.